Msanii Ibraah amezungumza kuhusiana na sakata lake yeye baada tu ya kutoka Konde Gang mpaka sasa hivi anajisimamia kivyake na ameweza kuitwa kwenye mahojiano pale vile Wasafi TV na hata pia kwenye Wasafi Media kaweza kuhojiwa, na ni kwa mara ya kwanza kabisa msanii Ibraah anafika kwenye ofisi zile za Wasafi na ameweza kueleza vitu vingi, vitu ambavyo msanii Harmonize alikuwa akimfanyia, kuna mazuri na pia kuna mabaya, na hata pia akimlinganisha msanii Harmonize na Diamond Platnumz. Japo kuna wengi wamecomment kusema kwamba msanii Ibraah ni mnafiki na anataka kuleta ugomvi wa Harmonize na Diamond Platnumz, lakini video nzima ama video kamili nimekuwekea hapo mbele akiwa anazungumza kile ambacho kilimfanya aweze kutoka Konde Gang. Yes, bwana, ni kwa mara ya kwanza kabisa msanii huyu ambaye alitoka maeneo ya Konde Gang kule anajulikana kama vile Ibraah almaarufu Chinga, mzee wa oyawe oyawe, kama limetoloka milembe. Anajulikana kama vile Ibraah, nadhani unamfahamu mtazamaji. Alikuwa Konde Gang, lakini sasa hivi baada ya kutoka pale Konde Gang akaanzisha gang yake inayojulikana kama vile Oya Gang, lakini bado yupo mwenyewe tu, hajasaini kijana yoyote yule. Sasa kwa mara ya kwanza kabisa ameweza kutimba kwenye interview maeneo ya Wasafi pale Wasafi TV na Wasafi Media kwenda kumhoji pale, yani kwa mara ya kwanza kabisa, sababu unajua ukiwa upande wa Harmonize kule kidogo inakuwa kama mmetofautiana kidogo na upande wa Wasafi. Sasa ukiwa kule basi yani watu wa Konde Gang sio rahisi kuja upande wa Wasafi kuhojiwa, nao watu wa Wasafi si hawana utaratibu huu wa kwenda kule Konde Gang kwenda kuhojiwa. Sijui ni kwa sababu gani, lakini ndio hivyo, ni kutokana na sintofahamu hapo ama kutokana na kuvurugana kati ya boss Diamond Platnumz na boss Harmonize hapo miaka ya nyuma kidogo. Sasa ikawa ni muda mrefu Ibraah hajawahi kwenda Wasafi pale kuhojiwa, lakini sasa hii tokea aanze kujisimamia mwenyewe basi ameamua kwenda Wasafi na kwenda kuhojiwa, na alipokuwa anahojiwa ameweza kueleza mambo mengi ambao nitakwenda kuelezea mambo hayo aliyoeleza huyu msanii Ibraah. Lakini kabla sijakuelezea mtazamaji, inaweza kuwa unaangalia video lakini bado huja subscribe, huja comment, huja like, bwana unakosea kiukweli. Inabidi uweze kusubscribe ili tuzidi kwenda wote na tuzidi kusonga mbele kwa pamoja, nami nizidi kukujulisha mengi yanayotrend huku mtandaoni. Sasa Ibraah baada ya kuhojiwa pale, kuna maswali mengine ya ugomvi ugomvi ama kiuchokozi kidogo ameulizwa pale. Hii ni baada ya yeye kuulizwa ikitokea yeye kusainiwa na Diamond Platnumz pale WCB, yani ikiwa Diamond Platnumz anamhitaji aweze kumsign WCB pale, kutendaje hapo? Ataweza kukubali moja kwa moja ama kutendaje? Naye Ibraah akaweza kujibu kwa kusema kwamba yeye yani mchawi pesa tu, yeye anaangalia hela. Kwa hiyo Diamond Platnumz akija na mkataba wake pale, bora hela nzuri, yeye anaweza kufanya tu kazi. Yani anasema yupo tayari kabisa aweze kusainiwa na Diamond Platnumz ikiwa ni pesa nzuri, basi msanii Ibraah atakubali. Bwana, hilo ni swali la kizushi ameweza kulijibu huyu msanii Ibraah. Na pia kwa kuendelea kuulizwa kati ya Harmonize na Diamond Platnumz, unadhani ni nani ambaye akikusimamia kwenye mziki utatoboa kweli kweli? Bwana, hapa hajataka kupindisha maneno, bali ameweza kusema kwamba ni Diamond Platnumz, sababu Harmonize kidogo ana mambo mengi kuwekeza kwenye mziki wake, alikuwa anawekeza hela ndogo sana. Huyu msanii Ibraah anazidi kumchafua Harmonize sababu Harmonize, unajua Harmonize naye amebase sana kwenye mapenzi, unapata anahonga range mbili huko, lakini msanii wake analia huku. Hayo ndio mambo ambayo Ibraah anasema alikuwa akiyapitia pale maeneo ya Konde Gang. Anasema boss anaendekeza sana mapenzi, anahonga huko, lakini mimi mziki wangu haekezi hela nyingi.
Kuna muda niliweza kupotea karibia miezi 8 sikuwa natoa nyimbo. Baada ya kutoa nyimbo pesa ninayopata ni kidogo. Kuna muda nimemwambia basi nisaidie hata pesa nimpeleke mamangu hospitali, akanambia hana. Sasa nilikuwa ananiwekezea, lakini ananiwekezea pesa kidogo, ambapo kipato changu ilikuwa ni kidogo pale, ndio maana ukaona hatuelewani na hatusikizani, kama mambo ni vurugu. Mwisho wa siku nikaamua kujiondoa mwenyewe. Kwa hiyo mi nahisi ya kwamba Diamond Platnumz akikusimamia basi unaweza ukafika mbali kama ambavyo huyo Harmonize mwenyewe aliweza kusimamiwa na Diamond Platnumz mpaka akafika mbali maeneo kama pale ambapo yupo sasa hivi. Bwana Ibraah anazidi kueleza mambo mengi kuhusiana na bosi wake wa zamani ambaye anajulikana kama vile Harmonize, na pia anasema kwamba anamshukuru sana Diamond Platnumz sababu kuna siku 3 nyuma kabla kuja kwenye hii interview aliweza kuposti pale, kuposti picha ya Diamond Platnumz alafu akaandika nashukuru, akaandika asante. Sasa watu wakawa wana maoni mengi, wengine wakisema kwamba itakuwa msanii Ibraah ameweza kusainiwa na Diamond Platnumz kwenye lebo ile ya Wasafi. Sababu mambo alikuwa ni mengi yanaongelewa sana, ni kwa nini msanii Ibraah amshukuru Diamond Platnumz wakati alilelewa na Harmonize. Wengine wakicomment wanasema kwamba yani unalelewa na baba, shukrani unazipeleka kwa babu. Bwana, sasa hivi Ibraah atakuwa anazingua. Ikawa watu wanataka kujua kweli ni kwa sababu gani msanii Ibraah ameamua kutoa asante na shukrani zake kwa Diamond Platnumz, au ilikuwa ni kiki tu ama porojo tu ya kutoa wimbo wake mpya, sababu baada ya kuongea hivi vyote aliweza kutoa wimbo mpya ambao unajulikana kama vile Bei Che. Nadhani una siku moja baada ya yeye kutoa wimbo huo wa Bei Che na akachia na video kabisa kabisa pale, wengi wakisema kwamba alikuwa anatafuta attention ili aweze kutrend aweze kutoa wimbo wake, lakini sio hivyo bwana. Msanii Ibraah amekuja kulijibu swala hili moja kwa moja baada ya yeye kusema kwamba asante, anamshukuru Diamond Platnumz kwa sababu alimsaidia kipindi kile Harmonize alikuwa anataka bilioni 1 ili aweze kutoka kwenye lebo. Basi Diamond Platnumz kuna kiasi fulani aliweza kumsaidia hapo, hajataja ni kiasi gani, wala msanii Ibraah hajataja kuwa ni alisaidiwa na bilioni 1 ama alisaidiwa na milioni 200. Hajataja kiasi chochote, lakini anasema kwamba msanii Diamond Platnumz aliweza kumsaidia kikubwa wakati anapitia kipindi hicho kigumu, ndo maana akaweza kumshukuru kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ndiyo hayo mtazamaji, nimekufafanulia na kukuelezea kila kitu kinachoendelea kuhusiana na msanii Ibraah na hata pia msanii Diamond Platnumz. Sasa sijui una lipi la kucomment ama una lipi la kumshauri msanii huyu ambaye anajulikana kama vile Ibraah aka Chinga, sababu mashabiki wengi wanamwandama wakisema kwamba sasa hivi msanii Ibraah anapenda kulalamika yeye tu ili aonekane kuwa yeye ndio mkweli, sababu mara ya mwisho aliweza kumdhulumu Bando, alafu mwisho wa siku akaja yeye kulalamika kusema kwamba anamwonea huruma Bando, lakini Bando aliweza kumtapeli pesa zake, hakumlipa kwenye ule wimbo. Sasa watu wengi wanasema kwamba huyu Ibraah sasa hivi amekuwa mnafiki sana, anafanya vitu vibaya, alafu mwisho wa siku yeye ndio anakuja kulalamika. Ni jambo ambalo kidogo linakera watu wengine, wakimwambia kwamba wewe ni mnafiki tu kama wanafiki wengine. Sasa sijui mtazamaji, nao una kipi cha kucomment, kama unahisi msanii Ibraah ni mnafiki ama anachokieleza hapa ni kitu cha ukweli kabisa. Dondosha comment kwenye comment section ya Umbea Media TV.